Mungu anatutosha. Tuamini na tuombe. Baba mwenye enzi, tumekuja mbele yako hata masaa tukikushukuru na tukikuabudu. Asante kwa kusanyika katika ibada hii Baba Mungu Baba. Tukushukuru, tutakuinua jina lako. Wacha tunapoanza uanze nasi. Hata tunapoendelea endelea nasi. Wacha kila mmoja amekuja kwa ibada hii atoke kama amebarikiwa nawe Mungu Baba. Na katika jina safi tunaomba na kuamini. Karibuni kwa ibada ya Kiswahili. Hii ni Jumapili ya 19 wakati wa Pentekoste. Tufungue vitabu vyetu ukurasa wa kwanza. Bwana Yesu akae nanyi. Tuwarithi wa baraka za Mungu, warithi pamoja na mwana wa Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakaza uovu wote. Kwa hiyo na tuungane mbele za Mungu Baba wa mbinguni. Tunaweza simama ama kupiga magoti. Tuseme wote: Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amin.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana, wataziimba sifa zako siku zote. Bwana la Yesu asifiwe. Bwana litukuzwe. Utukufu kwa Baba aliye asili wa vitu vyote, utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu. Haleluya.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Bwana asifiwe. Zaburi yetu ya siku, Zaburi 125, Zaburi 125, na nitasoma. Watumainiao Bwana ni kama mlima Zayuni, ambao hautasikika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotofu. Bwana uwatendee mema walio wema, Nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanazigeukia njia zao zitapotoka. Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae nanyi na Israeli. Tutaendelea na masomo. Somo letu la kwanza, New Testament. Thank you. Matendo ya Mitume 20, Acts chapter 20, tutasoma mstari wa 28. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Jihadharini wenyewe, litendeni lile kundi ambalo Roho Mtakatifu amewaweka, ninyi muwe wawezi wake. Lichungeni kanisa la Mungu ambalo amejipatia kwa damu yake. Hilo ni neno la Mungu, na tutasoma Waebrania 13, Hebrews chapter 13, Waebrania 13 mstari wa 1 wa 17. Watiini viongozi wenu na kushika amri zao, wao huchunga roho zenu usiku na mchana, na watoao ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, watafanya kazi kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni, na hivyo haitakuwa faida kwenu. Na hili ni neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Kwa wakati huu tutawauliza wamama wote, wamama mpo? Yes, we are going to tutapata presentation ya wamama. Kwa hivyo tutatokea hapa mbele tumsifu Mungu pamoja. Naona wengine bado wako kwa viti. Tukuje wote ili wimbo tunaijua.
Asanteni kwa huo wimbo wa mama wote.
Tutasimama na tutakiri imani yetu pamoja na mwamini Mungu
Tumwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana yetu
Muumba mbingu na nchi, Kristo Bwana wake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa katika,
alizaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu.
akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapanda mbinguni na
Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa.
kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa.
Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Roho Mtakatifu, kanisa
Amin.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nanyi pia.
Na tuombe.
Ombeni nanyi mtapewa,
Tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya.
Bwana, utuonyeshe rehema zako. Tupe wokovu. Bwana, uongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wa Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia.
kama maji yanavyojaza bahari.
Tutauliza Mrs. Musau atuendeleshe na maombi.
Wacha tuendelee na maombi. Mwenyezi Mungu Baba, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja tena mchana huu tukiendelea kukusifu na kukutukuza. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni baba yetu ambaye unatupenda. Tunashukuru kwa hii siku ambayo umeweza kutubariki tukiwa hai. Tunafurahia ufalme wako Bwana tukiwa katika nyumba yako. Baba, tunanyenyekea kwenye kiti chako cha enzi tukitubu dhambi zetu. Sisi hatufai, wenye dhambi, tumepungukiwa, lakini Bwana tunajua kwa sababu ya upendo wako utaendelea kuwa nasi Bwana. Wakati huu Bwana tunaweka serikali yetu mikononi mwako. Tunamwambia rais wetu pamoja na makamo na viongozi wote mbele yako Bwana, walinde, wape hekima wanapotuongoza Bwana. Tunakumbuka askofu wetu mkuu na askofu wa jimbo la Nairobi Bwana, viongozi wote wa kanisa, tukiwa hatumsahau reverend wetu pamoja na curate na wafanyikazi wote walio chini yake Bwana. Tunawakabidhi mikononi mwako. Wewe ndio unaweza kuwapa hekima wanapoendelea kulinda kondoo zako. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kila familia ambayo imewakilisha katika kanisa hili siku ya leo Bwana.
Tunawaomba Bwana, tunakuomba Bwana ukaendelee kuwalinda na kuwakinga Bwana. Mchana huu Bwana tunakuja mbele zako tukiwa tumepitia mengi kama Wakristo, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni kupoteza wapenzi wetu, ikiwa hata kukosa maisha, riziki zetu za kila siku. Lakini Baba, tunakuja mbele yako tukikuomba usituache, tushike mkono, utuongoze Bwana. Tunasema ni asante hata kwa familia zetu za kanisa hili. Tunaweka kina mama wote mikononi mwako, tunaweka wazee wote mikononi mwako, tunaweka watoto wetu wote mikononi mwako Bwana. Tunakulilia Bwana, usiwaache. Wakati huu mfupi ambao watoto wamefunga, tunawaweka mikononi mwako. Majaribu yamekuwa mengi Bwana, watoto wameanza kupotea, vijana wanapotea, hata wale wakubwa Bwana hawana msimamo. Lakini Bwana tunajua wewe unaweza, na tunapopiga magoti chini, tunajua Bwana utasikia maombi yetu. Kama kina mama siku ya leo Bwana, na wiki hii yote ambayo iko mbele yetu Bwana, ni mengi ambayo tutafanya kama kina mama wa ACK Kenya mzima. Na Bwana hata tunamweka president wetu ambaye anatuongoza, mama askofu, na wengine wote walio katika mamlaka, ili wakati kama huu Bwana tuweze kutenda kadiri ya mapenzi yako, na pia tuweze kufika katika kila nyumba ambayo imepungukiwa kwa vile ama vingine. Tunashukuru Bwana, tunaendelea kuinua jina lako na kukutukuza. Tunaombea wagonjwa hospitalini na majumbani, Bwana uwakumbuke. Waliopoteza wapenzi wako wao pia uwakumbuke. Na yote haya Bwana tunaweka mikononi mwako. Tunajua umesikia maombi yetu na utaendelea kututendea katika wiki hii yote na zaidi ya hapo. Haya yote tumeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Tushirikiane pamoja hiyo ombi la Chrysostom Mtakatifu. Mwenyezi Mungu,
Mungu mwenye enzi aliyetupa
neema wakati huu, tushirikiane kutuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
itakavyotufaa,
Amen. Twamshukuru Mungu kwa sababu tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya ibada ya leo, na tutamuuliza Shiaridi wetu atupatie matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi si chairlady lakini ameniruhusu. Karibuni nyote kwa ibada yetu, na tunashukuru ya kwamba hii ni ibada tunaongozwa na wamama wetu, ikiwa ni mwanzo wa wiki ya talanta. Tungependa kukaribisha mgeni ambaye amekuja kwa mara ya kwanza. Ukiwa miongoni mwetu na ni mara yako ya kwanza, tafadhali inua mkono tukukaribishe. Mara ya kwanza. Asante, hamna. Bwana wabariki. Tangazo la pili ni kwamba wiki ya brigade ni ile kundi ya vijana wa Sunday school kuanzia hata miaka 3 actually, tokea 3 years mpaka mwaka wa 19, na tayari washaingizwa brigade. Hii wiki yao inaanza kesho, wako na mambo kadhaa wanafaa kutekeleza wakisaidiwa na walimu wao, na itafika tamati Jumapili ijayo. Kwa hivyo Jumapili ijayo brigade wakiongozwa na walimu wao wataongoza ibada, watahubiri, watafanya yale yote ambayo huwa tunafanya kwa ibada zetu, vile wataongozwa na Mungu. Kwa hivyo tuwasaidie, tusimame na wao kwa hali zote ambayo wangependa tuwasaidie. Tangazo la tatu, Talent Week ambayo nimesema ya kwamba inaendelea, ilikuwa launched kwa ibada yetu ya saa 3, na pengine Chialeli ataguzia kama anaweza kuguza yale mambo ambayo mmepangiwa wiki hii kutokea leo mpaka Jumamosi, yale activities mtakuwa mkijihusisha nayo, atawaeleza kwa ufupi wakati wake ikifika. Kundi la sifa wanatufahamisha kwamba kutakuwa na conference hapa wiki ya kwanza ya mwezi wa 11, yani mwezi ujao. Kwa hivyo watatupatia ratiba kamili, tutawaeleza vile wamepanga tokea Jumapili ya tarehe 31st ya August mpaka Jumamosi ya sijui itakuwa tarehe ngapi, sijui ni tarehe 4 wa Novemba labda, tutamiangalilia vizuri. So kutakuwa na conference hapa, watakuwa na mafundisho na mambo yale ambayo yanahusu nyimbo za sifa kwa Mungu. Otherwise Bwana awabariki sana na asanteni sana.
Asante mchungaji kwa hayo matangazo. Ndio tuweze kusikia neno letu la leo kutoka kwa mmoja wetu. Tutasimama tukiongozwa na kikundi cha sifa, tumwabudu Bwana, tumsifu Bwana, ndio tupate kulishwa neno. Tusimame wote.
Bwana asifiwe. Naomba tu uchukue hii fursa hata tunapongoja neno la Bwana, tumwambie tunamkaribisha, tunasongea. Neno la Mungu linasema tumepewa ile ujasiri kupitia damu ya Yesu Kristo, tunaweza kwenda katika uwepo wake. So chukua muda, mwambie tu asante kwa sababu uko mahali hapa na naingia katika uwepo wako, ninasongea kwako jinsi nilivyo, upate kunena nami, upate kuniguza, upate kunitembelea kwa jinsi upendavyo. Ongea na Mungu, chukua tu fursa hii, mwambie asante kwa siku hii ya leo, amekukubalia umekuwa mahali hapa. Bwana, tunasema ni asante, tunakaribia kiti chako cha enzi kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambaye inatupa nafasi kama huu wa kipekee. Tunakuja kwa ujasiri wala sio kwa uoga, kwa sababu damu inanena mambo mema kutuhusu. Siku ya leo tunapokaribia, chukua nafasi yako maishani mwetu, chukua nafasi yako katika hii ibada na upate kuongea na mioyo yetu, upate kutuguza, upate kututembelea. Mungu wa miujiza, hakuna Mungu aliye kama wewe. Unatawala, unastahili Jehova, unastahili Jehova, uinuliwe. Chukua nafasi yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea, nimesongea mtini pako. Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea, nimesongea mtini pako. Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Tuamini na tuombe. Mfalme uishie milele, tuaja mbele zako mchana huu mwema, tukiwa na shukrani moyoni mwetu. Umetukusanya hapa Jehova, tukaweze kusikia kutoka kwako, na tunaomba Jehova, tunapoketi ili kusikia kutoka kwako, ukaweze kutuelekeza kwa njia ambayo umetupangia siku hii ya leo. Na naja mbele zako nikiomba Mfalme uishie milele, ukaweze kunielekeza nikiwa kama chombo ambacho utatumia mchana huu kuwazungumzia watu wako Jehova. Wacha neno lako likaweze kuwafikia kwa njia ambayo umetupangia. Kwani tunaomba haya machache tukiamini kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Unaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni joto, ni njaa ama ni nini, hatujachangamka leo, lakini hata hivyo Mungu ni Mungu na tutazidi kumuinua. Ni mchana mwema. Jina langu ni Rose na ninashukuru kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimeweza kupata nafasi ya kusimama mbele yenu ili niweze kuwazungumzia kulingana na vile atakavyonielekeza. Ningependa kumrudishia shukrani mchungaji wangu Reverend Alex kwa kunipa kibali nikaweze kusimama katika madhabahu haya ambayo ni yake na nikaweze kuwazungumzia. Naomba Mwenyezi Mungu akaweze kutuelekeza, atuondolee roho wa kutuletea usingizi wakati tunaposikiza neno, tukaweze kumsikiza kwa jinsi ambavyo ametupangia siku hii ya leo. Masomo tulisomewa, na ningependa tu kugusia kidogo kabla sijaanza kuwanenea kuhusu wiki ya talanta ya kina mama, na mandhari kuu ya mwaka huu imetolewa kutoka kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na kwa ujumla tu somo hili linatushauri tugeuzwe kufanywa upya katika njia zetu ili tuweze kutembea tofauti na namna ya dunia. Amen. Na ningependa tu kukumbusha akina mama kwamba shughuli hii ni ya kila mmoja wetu, sio ya Mothers Union peke yake. Kila mama tumepewa jukumu la kuongoza shughuli hii ya kuweza kuwahimiza wale ambao wako chini kiasi kiroho ama kwa mambo mengine mbalimbali ambayo wanapitia. Ndiposa tuko na wiki hii yetu ya talanta, na jambo kuu ambalo tutakuwa tunafanya ni kuweza kufanya maombi na wale ambao wamekuwa ni wagonjwa ama ni wagonjwa, wale ambao wamepitia mambo tofauti tofauti, kupoteza wapendwa wao, na wale ambao wako chini kimaisha, tuna jukumu la kuomba nao na kuwahimiza. Kwa hivyo tutakuwa tunatembelea familia mbalimbali kulingana na vile Mungu atatuwezesha tukaweze kuomba pamoja nao. Amen. Nikirudi kwa somo letu la leo, ningependa tu labda kuweka kichwa cha mazungumzo yangu leo kuwa kwamba Ni kuongozwa, kuongoza ukiongozwa. Mnanipata ama nimewakanganya? Kuongoza ukiongozwa. Amen. Na tumesomewa masomo vizuri. Labda ningependa kuanza kuzungumzia kutoka kwa somo letu la Waibrania mlango wa 13 mstari wa 17. Na tulipokuwa tunasomewa, nadhani kwamba tulisikiza na kuweza kuelewa somo hili linatuelekeza kivipi. Na kuna mambo mawili makuu ambayo tumepata kuona hapo, kwamba kiongozi ako na majukumu, naye pia mwenye anaongozwa ako na majukumu yake. Amen. Wewe kama mwenye kuongozwa, kulingana na somo hili la Waibrania, una jukumu gani? Na niliweza kupata mambo mawili makuu, ya kwamba unafaa kutii. Amen. Ukiwa tuseme mfuasi ama anayeongozwa katika jambo fulani, katika hali fulani, mahali popote pale ulipo, unafaa kuwa mtu mwenye anatii. Amen. Nalo la pili, unafaa kuwa mtu mwenye ananyenyekea. Ni kwa nini? Kwa nini unafaa kuwa mtu mwenye anatii na ama mtu mwenye ananyenyekea? Kwa huyu kiongozi ambaye umepewa kwa wakati fulani ama kwa shughuli fulani. Tunaweza kuona tukiendelea kusoma hilo somo la Ibrania ya kwamba huyu kiongozi amepewa jukumu fulani. Amepewa jukumu kubwa la kuombea roho zetu. Halo? Amepewa jukumu la kufanya nini? Kuombea roho zetu. Mbali na hayo, ako na jukumu kubwa sana sana la kupeana ripoti. Halo? Huyu kiongozi ana jukumu la kupeana ripoti yako au hesabu ya kulingana na vile mmeshirikiana naye akiwa kiongozi wako. Anafaa kuwa anapeana ripoti ama hesabu kwa ajili ya matendo yako. Tuko pamoja? Kwa hivyo tukiwa kama wafuasi ama wenye kuongozwa, ni muhimu kulingana na hili somo la Ibrania tuweze kuelewa ya kwamba huyu kiongozi ako na jukumu la kulinda mioyo yetu ama kwa niaba yetu. Anaomba. Kuna wakati anafanya maombi ama anazungumzia ama anakutetea. Halo? Anatutetea wakati anapofika. Tuseme kwa mfano kiongozi wetu hapa ni vika wetu, na ako na ile kazi anafanya kwa niaba yetu. Kila wakati analilia roho zetu. Amen. Anatuombea kila wakati, anamlilia Mwenyezi Mungu kwa niaba yetu. Kwa nini? Kwa sababu amepewa jukumu la kutulinda sisi kama wafuasi wake. Sawa sawa. Kwa hivyo katika ile hali ya yeye kuwa ana hayo majukumu, wewe kama mwenye unaongozwa, ni nini unafaa kufanywa haswa wakati unapotii na kunyenyekea? Kumbuka wakati anapoenda kumlilia Mwenyezi Mungu kwa sababu yako, tusimpe ule mzigo awe akienda pale analia kwa uzito. Nanielewa? Akikumbuka huyu Rose ninafaa kumwombea, lakini huyu Rose anafanya haya mawili ama matatu ambayo si mazuri, na anajipata akiwa katika hali ya uzito kufanya yale maombi. Ndiposa somo hili linatuelezea tusimpatie ile jukumu ama ile kazi ya kuweza kufanya maombi kila wakati akiwa na uzito kwa sababu ya huyu Rose, kwa sababu ya yale mambo anafanya. Amen. Na nielewa? Tufanye kazi yake ya kuombea roho zetu iwe ni kazi rahisi. Halo? Mnanipata? Na ni mimi na wewe tu ndio tutafanya kazi ya huyo kiongozi katika hali yoyote ile, iwe ni hapa kanisani, iwe ni pale kazini, pale kwa biashara yako. Halo? Ni mimi na wewe kama wanaoongozwa tutafanya kazi ya yule kiongozi iwe rahisi wakati anapowasilisha ripoti ama hesabu ama kwenda kututetea wakati anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Matendo yetu, matamshi yetu yasiwe ni ya kutatanisha, ya kumfanya awe ana uzito kila wakati, akikumbuka ya kwamba anafaa kumwombea Rose, lakini anakumbuka yale matamshi yangu, anakumbuka yale matendo yangu, anakumbuka mambo yale ninafanya ambayo sio ya kufaa machoni pa wengine na machoni pa Mungu. Amen. Kwa hivyo tuwe watu wenye kurahisisha kazi ya kiongozi. Halo, anapoenda mbele za Mungu kututetea. Sawa sawa. Na ninasema hivi, kila mmoja wetu hapa ni kiongozi na tena anaongozwa. Amen. Si ni ukweli? Tuseme kwa mfano sasa hivi, mimi hata kama mimi ni kiongozi wa mama chair lady, siwezi saa hizi nitoke niende kwa nyumba ya Mama Osobolo na nianze kupeana amri katika ile nyumba. Sitabidi ninyenyekee na nitii amri za hiyo nyumba. Tuko pamoja? Nasema hivi, kila mmoja wetu, ndio wewe uliyekaa hapo unaniangalia saa hizi, kila mmoja wetu hapa ni kiongozi na tena anaongozwa. Amen. Mnanielewa? Kwa hivyo uko na jukumu kama nilivyoelezea hapo nyuma, ukiwa mwenye kuongozwa urahisishe kazi ya yule kiongozi. Ukiwa wewe ni mzazi katika ile nyumba yako, hakikisha ya kwamba wewe kama kiongozi, wale watoto wako waweze kuwa wamekuwa katika ile hali ya kuelewa yale ambayo wanafaa kufanya. Ndio kila wakati unapopiga magoti unaenda mbele za Mwenyezi Mungu ukiwatetea, usiwe unawatetea kwa uzito. Sawa sawa? Amen. Hello. Kumbuka ya kwamba ripoti yako ndio itakayofanya maisha yako yawe yanaendelea kwa njia fulani. Kulingana na ile ripoti kiongozi wako anapeana, maisha yako yatakuwa mema. Tukisoma katika hiyo kitabu ya Ibrania hapo mwisho inasema ikiwa huyu kiongozi atakuwa anaenda kupeana ripoti au kufanya maombi kwa uzito ama kwa njia ile haifai, utapata maisha yako hayatakuwa mema. Amen. Tukiendelea kidogo, kitabu cha Matendo ya Mitume tumesomewa vizuri na tumeweza kuona ya kwamba hapa kidogo kiongozi anaelezewa jinsi anavyoweza kuishi na wafuasi wake ili nao wafuasi wake pia waweze kumdhamini yeye kama kiongozi wao. Kumbuka hapo awali tumezungumzia tukisema ya kwamba wewe kama mfuasi ama unayeongozwa, fanya kazi ya kiongozi iwe rahisi. Naye kiongozi hapa anaelezewa anapoendelea kufanya hiyo kazi yake ya kutunza nafsi zetu, amepewa jukumu, amepewa kondoo wa kulinda. Halo? Nao kondoo sio ati wamepatikana hapa kibahati. Amen? Halo? Ukiwa umekuja hapa kutafuta uso wa Bwana, haujapatikana hapa kibahati. Si ni Roho wa Bwana amekuelekeza? Na amekuelekeza hapa, na tuko na kiongozi wetu hapa ambaye anafaa kuwa anafanya mambo fulani kwa niaba yako. Amen? Naye kiongozi anazidi kuelezewa, anafaa kuwalisha hao kondoo wake. Amen? Hello? Huyu kiongozi anafaa kuwalisha hao kondoo wake. Mbali na hayo, anafaa kuwatunza kiroho na kuwaelekeza. Anafaa kujaribu sana kuwaelewa. Amen? Tunaelewa? Anafaa kujaribu sana kuelewa hawa kondoo wake wakati wanapojiwasilisha kwake yeye kama kiongozi wao. Kulingana na somo hili la Warumi ndivyo tumeelezewa. Na ni kwa nini isiwe pia naye ana majukumu? Isiwe huyu kiongozi, tuseme kwa mfano mimi, matendo yangu na maneno yangu yanakuwa ni kikwazo kwako kuendelea kiroho. Nanielewa? Ninapofanya kazi yangu kama kiongozi, Wamama. Isiwe ile kazi ninafanya inakuwa ni kikwazo kwako kama yule ninayeongoza na kuharibu ile hali yako ya kuweza kufanya kazi kulingana na vile unavyofaa kuifanya. Naelewa? Halo? Na hata si kanisani peke yake, hata pale kazini mwako ama kwa biashara yako, pia wewe kama kiongozi una yale majukumu ya kuhakikisha ya kwamba wale unaofanya kazi nao wasiwe wanakubeba na uzito fulani, kana kwamba unapojaribu hata wewe mwenyewe kuwaelekeza ni kama unafanya kazi bure. Halo? Jambo hili la kuongoza ukiongozwa linakuja kwa njia mbili. Wewe una jukumu lako, mimi nina jukumu langu. Nakumbuka nimesema ya kwamba kila mmoja wetu ni kiongozi na pia unaongozwa. Tumeelewa? Kwa hivyo tuseme ya kwamba jukumu fulani ni la kiongozi peke yake ama jukumu fulani ni ya yule mfuasi peke yake. Kila mmoja wetu ana sehemu yake ya kuweza kufanya kulingana na vile anavyotakikana. Amen. Ningependa kidogo tuweze kusoma. Samahani, andika waraka wa Timotheo wa pili, 2 Timothy, mlango wa 4 mstari wa 2. Na tunapokaa hapa tukitafakari, tukijiuliza, huyu mnenaji wa leo amesema mimi ni kiongozi anayeongozwa, nina jukumu gani? Katika somo hili la Timotheo wa pili tumeelezewa wazi ya kwamba jukumu kubwa lile ambalo unahitajika kufanya ni kuhubiri neno la Bwana. Amen. Kuhubiri neno la Bwana. Nyakati hizi ni nyakati ngumu kiasi, na tukiwa katika ile hali ya kuongoza tukiongozwa, Timotheo wa pili anatuelezea tuweze kufanya nini? Kuhubiri neno la Bwana. Halo? Ukiwa kiongozi ama mfuasi, wacha neno likakuongoze katika kila jambo unalofanya. Na wakati unapohubiri neno, tusihubiri kwa njia ya kubembeleza. Amen. Halo? Timotheo wa pili anatuelezea hivyo. Usihubiri hilo neno kwa njia ya kubembeleza. Kama inahitajika, mkaripie mtu. Mwelezee kwa uwazi ya kwamba lile jambo ambalo umefanya si jambo njema. Kwa sababu ukimficha ataendelea kuangamia na kupotea. Amen. Kama ni kukemea, kemea. Halo? Wakati mwingi tukiwa kama viongozi ama wale ambao tunaongozwa, unaona huyu chairlady wa mama anafanya jambo fulani ambalo halipendezi, lakini wewe utazidi tu kuniambia chairlady unafanya kazi mzuri sana, alafu unageuka hivi unasema hata hapo siwezi mwambia hapo alifanya vibaya. Amen. Timotheo wa pili anatuelezea kwamba karipia, kemea, peana onyo, na unapofanya hayo yote uyafanye kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen. Si rahisi kumkaribia mtu na kumwelezea kwamba hapo mwenzangu uliweza kufanya jambo ambalo halipendezi. Si rahisi, si ndio? Ni rahisi kweli? Kwa sababu wakati mwingi utaanza kufikiria huyu mtu nikimwelezea atanigeukia anijibu kivipi. Amen. Na wengi wetu hatupendi kupigiwa kelele ama kujibizana na wengine. Kwa hivyo Timotheo wa pili anatuelezea tunapokaripia na kukemea na kuonya, tujue ni kazi si rahisi, ambayo si rahisi, na tuweze kuifanya kwa uvumilivu, kwa upendo na kwa njia ya mafundisho. Amen. Tusirudi nyuma tukisema wacha aendelee tu kufanya hivyo mwenyewe, atakapofika kwenye shimo atatumbukia ndani apotelee huko. Amen. Uko na jukumu. Amen. Uwe ni kiongozi, uwe unayeongozwa, uko na lile jukumu la kuhakikisha ya kwamba huyu mtu anatembea katika njia inayofaa. Amen. Kwa hivyo tuzidi kutembea pamoja tukihakikisha ya kwamba tunajengana kiroho.
Tuwe wazoefu wa kuomba, ndio Roho Mtakatifu akaweze kututumia kufanya yale tunayofaa kufanya. Tuweze kuwa watu wa kuzoea kusoma Biblia. Tuzoee kushirikiana katika ushirika. Amen. Hello. Tuzoee kushirikiana katika ushirika. Na tutaelewa ya kwamba tunapoendelea kufanya hayo mambo ya kuomba, kusoma Biblia na kutembea pamoja katika ushirika, tutaweza kuendeleza lile jukumu kuu ambalo Mwenyezi Mungu anataka tufanye, nalo ni la kuhubiri neno lake, uwe ni kiongozi ama uwe unaongozwa. Amen. Hello. Tunaelewa? Kwa hivyo nikimalizia tu nataka niwakumbushe ya kwamba kila mmoja wetu ni kiongozi katika nafasi yake. Na Zaburi tuliyosomewa inatukumbusha tu ya kwamba wakati tunapomtumainia Bwana katika hali zetu zote, atatufanyia nini? Inatuambia wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Amen. Kwa hivyo unapoomba, unaposhiriki katika ushirika, unapozidi kusoma Biblia, unaendelea kusimama imara kama mlima Sayuni. Amen. Na Mwenyezi Mungu ataendelea kukuinua zaidi na zaidi. Kwa hivyo wamama, tunapo launch Talent Week hii, tukumbuke tuko na jukumu. Uwe ni kiongozi, uwe unayeongozwa, tunapotembelea wale ambao tutatembelea, tukienda pale tutaweza kuwa tumetimiza haja hizi ambazo tumefundishwa leo. Tutakuwa tunawainua kiroho. Amen. Tutakuwa tunawakumbusha ya kwamba wanapendwa katika hali ile ambayo wanapitia, na Mungu atazidi kutuelekeza. Asanteni sana kwa kunisikiza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba, amen.
Asante sana dada wetu Rose kwa kuruhusu Mungu akutumie na kwa kutupatia hiyo neno. Mungu atusaidie kuongoza tukiongozwa. Na huu ni wakati mwingine tutaenda kumwabudu Bwana na matoleo yetu. Na tungetaka kuanza na wale wako na zaka zao. Kama uko na zaka, tithe, unaweza simama. Kama kuna mtu amekuja na zaka, matithe, unaweza simama. Asante. Wacha tuombe. Mungu Mwenyezi, tumekuja mbele yako tukikuja kutimiza vile neno lako linasema kutoka kwa kitabu cha Malaki kwamba tulete zaka zote kwa nyumba yako. Mungu Baba, pata kubariki hawa wametii hilo neno lako, watolee na wale waharibifu wanaweza kuja kuharibu kazi zao, hata kuchukua fedha zao. Jehova Mungu Baba, wabariki na uwazingire na damu yako. Hata Baba, kwa ile wameleta mbele yako, pata kuitakaza hata ikienda kufanya kazi lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tutasimama hiyo tutoe sadaka zetu tukiongozwa na wimbo 327 na kundi la sifa. Wimbo 327 tukiongozwa na kikundi cha sifa.
Ukirushwa rushwa na dunia hii, ukimkufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, Nawe utaona ni ajabu kuu, zilizo baraka zihesabu tu. Mungu aliyofanya ndiyo makuu, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Je, unalemewa na mizigo? Msalaba wako ni uzito tu. Hesabu baraka moja moja we, hesabu utaimba usikuleme. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Kwamba una mali sifanye tamaa, Yesu ndiye mali yako ya kufaa. Hesabu baraka za chini na juu, hazinunuliki kwa thamani kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Yatuumizayo tuyasahau, na baraka zetu tusizidharau. Hesabu baraka zisipotee, hesabu baraka hata uzoe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Haya basi ndugu, twende mbele tu, na tusife moyo, kwani Mungu ni mkuu. Hesabu baraka nawe mgoje, hata mwisho atakuwa na wewe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa yale zile umetupatia ndio tulete kwa nyumba zako. Asante kwa sadaka zimetolewa mbele yako. Baba, pata kuzikubali, pata kuzibariki, hata ikienda kufanya kazi yako. Tunataka kukumbuka yeyote ameweza kutoa. Mungu bariki mfuko yake, bariki kazi yao, bariki kazi zao, bariki biashara zao, bariki papate pale mtu anafanya ndio alete kwa nyumba yako. Pata kuwabariki na mingi ndio wapate kuleta hata wakati mwingine. Wale ambao hawajaweza kutoa, bariki wao pia Jehova, ndio wapate ya kutolea wakati mwingine. Tunakuomba hayo kwa jina la Yesu Kristo.
Tuombe. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria, kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Wimbo wa kutoka umetoka Tenzi la Roho za Rohoni 16, kumtegemea Mwokozi, tukiongozwa na kundi la sifa.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu.